Naam, nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kusaidia kwa wewe mwanamke ama mwanaume. Huwa kuna sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea uume kuweza kuchomoka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufahamu hizi sababu ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili usiweze kupata ile hali ambayo inapelekea wanawake wengi au wanaume wengi kujikuta wakiwa hawafurahii zaidi tendo la ndoa kwa sababu ya uume kuchomoka chomoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna sababu ambazo huwa zinapelekea uume kuchomoka. Lakini pia kama una tatizo lolote la ushauri wa kuweza kufahamu au kujifunza namna gani ya kuweza kufanya tendo la ndoa, basi utanitumia ujumbe WhatsApp, kuna namba ambayo unaziona hapo chini, utaweza kupata ushauri. Tuendelee na somo letu la kwamba sababu gani ambazo zinapelekea uume kuweza kuchomoka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Sababu ya kwanza ni kibamia cha mwanaume. Mwanaume anapokuwa na uume mdogo, hali hiyo inapelekea uume kuweza kuchomoka wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa kwa sababu ya staili ambayo atakuwa anaitumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama una staili, kama una kibamia, basi ni vyema zaidi kujiepusha na baadhi ya staili, na pia kutomba haraka haraka. Unapokuwa unafanya haraka haraka ni sehemu mojawapo ambayo inapelekea uume kuchomoka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hautaki kufanya mapenzi kwa staili ya kufanya haraka haraka. Na pia sababu nyingine ni staili ya kifo cha mende. Mbuzi kagoma. Hii staili ya mbuzi kagoma ni staili mojawapo ambao wanapelekea sana uume kuchomoka, kwa sababu wanaume wengi huwa wanajikuta wanapata raha zaidi na kupampu haraka haraka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hivyo. Na kwa ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi, utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736, utapata hayo.